Kwa pamoja tunalaani sote kwa pamoja matukio ya mauaji na vitendo vyote vya ukatili na ukiukwaji wa haki za watu, ukiwemo ukatili wa kijinsia. Lakini niombe pia endeleeni kuonya kuwa Mungu anachukizwa na hayo maovu, na sisi kwa upande wetu serikali tutaendelea kutafuta njia sahihi au suluhu ya maovu haya, ikibidi hata kubadili sheria au kutunga sheria mpya. Niwaahidi viongozi wa dini kwamba serikali, kama alivyosema waziri wangu, lengo letu ni kufanya kazi kwa karibu zaidi nanyi. Mtuambie, tuwaambie, tuone matatizo, mapengo, mapungufu ndani ya uendeshaji wa nchi yetu wapi yapo, na tunaweza kwendaje, kufanya nini ili kuondosha mapungufu hayo. Na kama nilivyosema, kama yataondoka kwa kurekebisha sheria, tutarekebisha sheria. Kama yataondoka kwa kurekebisha sera zetu, tutarekebisha sera za serikali. Muhimu wote tufanye kazi kwa pamoja. Napendelea kusema nchi hii haiendeshwi na mtu mmoja. Ni nchi yetu wote, na lazima kila mmoja kwa nafasi yake achangie katika uendeshaji wa nchi yetu. Tukifanya hivyo, tutakuwa na Tanzania salama, tutakuwa na nchi yenye utulivu na amani, tutakuwa na nchi ambayo utulivu na amani utatuletea kujenga maendeleo yetu, na zile kelele kelele za wananchi zitakuwa hazipo. Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja na maendeleo makubwa tunayoyapata, twende tufanye kazi pamoja ili tuitoe nchi yetu hapa ilipo, tuikuze kwenye hatua kubwa zaidi.